Siwezi, sina cha kuzungumza na nyie.
Tuzungumze tu kidogo msiba.
Sina.
Uhali gani mtazamaji wa Jambo TV, langu jina ni Ezno kutoka hapa jijini Arusha. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la David Mollel, mkazi wa kata ya Moivaro mkoani Arusha, amekutwa amefariki katika mlima wa Donyomas huku mwili wake ukiwa umening'inizwa kwa kamba juu ya mti. Jambo TV imefika katika eneo la tukio na kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki, huku chanzo cha kifo chake hakijajulikana hadi sasa.
Ametekwa nyara. Wale watu wakachukua nani simu ya huyo huyo bwana, wakawapigia simu watu huku wakasema tumemteka ili lijamaa tuko naye huku mlimani tunamuua.
Na wale mteka mnawafahamu?
Akaandika message akasema wako majamaa watatu wametupa kazi tumuue, akiwemo Kiria. Message ipo hata sasa hivi mtapewa simu mtasoma hiyo message. Ni mtu mstaarabu, ana maneno na mtu, Walisema aachilie mgodi, hataki kuachilia mgodi, na kisa kilichopelekea kwenda kuuawa ni kwa sababu hataki kuachilia mgodi.
Na mgodi ambao alikuwa anaumiliki?
Ndio sasa message mkitaka nilete hiyo simu, nitaleta msome hiyo message.
Mimi naitwa Mary, yule aliokufa ni shemeji yangu. Nikatumiwa simu na wifi yangu asubuhi, akaambia usiku hatujalala, Saidi ametekwa. Kaambia haya. Baadaye tena akaniambia hebu njoo kwa Masai, maana mpaka saizi hajapatikana. Ndio nikaja kakuta watu wamejaa kidogo, simu ikafika kwamba amepatikana, lakini ameshakufa. Usiku ndo watu wametumiwa, watu wakatoka usiku huo huo, si hawajui pa kuelekea, kwa watu wanazunguka. Message mimi sijui wala sijasoma.
Lakini ilikuwa inaelekeza kwamba aliko
Aliko hawajaelekeza aliko, wamesema tu wanamtundika, mtamkuta amenyongwa.
Taarifa za msiba mmezipata lini?
Taarifa kwamba ametekwa tulianza kusikia saa 2 usiku.
Na walimteka nahisi labda ni
Sisi hatuwafahamu. Mungu ndiye anayewafahamu. Mungu ndiye atakayejua, Mungu ndiye akahusike, maana sisi hatujui.
Ni mtu ambaye labda alikuwa na ugomvi na watu ambao wanahusika ndio kumteka.
Hatujawahi kusikia kama ana ugomvi na mtu.
Yule bwana sijamfahamu zaidi kwa sababu yuko kwenye tofauti na sisi, tuko kata Baraa au wako Moivaro.
Ilikuwa taarifa gani ukaenda kushuhudia nini?
Nipata tu taarifa hivi kwamba kuna mtu amenyongwa huku mlimani, kasema ngoja tukashuhudie. Ndio.
Umefika kuna nini?
Mimi siweza kufika pale mapema, nichelewa kwa kufika, japo nimeambiwa ndio, kwa sababu karibu nikakuta tayari wameshatoka.
Ni mtu ambaye mnafahamu?
Na huyo simfahamu sababu anaishi Moivaro upande ule, sio aishi kata yetu ya Baraa.
Ni mtu ambaye mnafahamu? Lakini wanaposema wanasemaje? Amesema labda mazingira yake ya kufa na nini?
Mazingira yake ya kufa bado sijajua kwamba ilikuwaje.
Watu wa pale wamesema walimkuta mazingira gani mwili wake?
Walimkuta ametundikwa na kamba na mkanda,
Katundikwa au kajitundika?
Kajitundika.
Kwa kajinyonga ama kanyongwa?
Inaonekana Kajinyonga, inaonekana kitu kama hicho.
Na hapo panataja kuna kanisa, maombi yanafanyika pale, imekuwaje?
Sasa hapo ndio sijaweza kufahamu kwamba imekuwaje, kwa sababu pamoja na kanisa lipo pale, lakini hatujapata taarifa yote kutoka kanisa.
Ndio tumepanda na tayari maaskari wameshamchukua na ndio wamepiga njela hapo kutoka kwa Black Toto.
Mazingira ya kifo chake haikoje?
Nimejikuta ametundikwa.
Ametundikwa mfumo gani?
Ametundikwa kamba shingoni.
Na amefunikwa uso.
Nadhani mimi nilikuwa wa mwisho kufika, nilikuta ndio maaskari wanamshusha.
Watu wanasemaje? Watu majirani wanasemaje?
Hapana, sijapata tetezi aina yoyote.
Kajua kaua.
Hapo sijaelewa.
Anaitwa nani huyo mtu?
Anaitwa Moses.
Kulikuwa na ugomvi nyuma, inaelezwa hivyo, ni kweli?
Sijaelewa wala sijasikiaga. Hapana.
Okay, kwa hiyo kifo hiki kimewashtua kiasi gani wananchi wa hapa?
Tumeshtuka sana.